Shida imetokea ya hapa na pale, lakini kwa nguvu za kimamlaka na za kibinadamu tumelimaliza, lakini haikuwa shida kubwa. Shida ilikuwa ni ya kuelezana tu baadhi ya mambo yalivyokaa sawa.
Ulifanya kosa gani mpaka ukawekwa polisi kwa zaidi ya masaa 24, Shabani?
Odemba bwana, nishakwambia Odemba kwamba haya mambo ni mambo tu yalitokea.
Sasa wewe kama ni kiongozi huwezi ukasema tu kwamba haya mambo yalitokea. Lazima tujue ni mambo gani hayo yaliyofanya ukakaa polisi kwa zaidi ya masaa 24 huko Rufiji, Bwana Shabani.
Unajua, napokuwa sasa nimehama kwenye jukumu langu la mwenyekiti, sasa ukihamia kwenye swali lingine tena la magumu kama hayo, na ukiuku ukijua kabisa mimi ni mwanachama wa CCM, wakati mwingine siwezi kusema kila kitu kwa sababu bado mimi nalindwa kama ulivyosema mwanzo, nalindwa na miiko, maadili pamoja na utaratibu na kanuni zetu. Likitokea jambo kama lile, aidha limetokea kwa bahati mbaya au makusudi, kuna namna ya kulihendo, na ukilihendo likaisha, maanake tunasema limekwisha, hatuhitaji kuliendeleza tena. Kwa hiyo tuone kama emergency imetokea na mimi nimelipokea kwa namna
Emergency kwamba imetokea kukamatwa kwako kiongozi wa Jumukita, wanajumukita waone kama ni emergency, Bwana Shabani.
hiyo. Dharura nini, emergency zipo kwa sababu kuna matendo yanatokea kwa bahati mbaya na kuna matendo yanatokea kwa makusudi.
Hivyo ulikamatwa kwa bahati mbaya, kwamba ulilala polisi kwa bahati mbaya, na wewe ukakubali kulala polisi kwa bahati mbaya
Inawezekana nilikamatwa kwa bahati, inawezekana ilikuwa ni bahati mbaya. Inawezekana kwa sababu pia ni sehemu ya kutafuta kuweka utaratibu sawa na kutafuta amani.
na kutafuta amani ndo ulale polisi.
Unajua, wakati mwingine jeshi la polisi linavyotoaga ushauri wa mtu huyu tunaomba tukae naye hapa kwa masaa 3 au 4 kwa ajili ya usalama wake. Wewe mwenyewe unatakiwa pia ukiri kwamba wale watu wapo kwa ajili ya kukutetea wewe, kutafuta usalama wako.
Kwa hiyo ulilazwa polisi kwa ajili ya usalama wako, Shabani.
Kabisa kabisa.
Nani alihatarisha usalama wako mpaka polisi wachukue jukumu la kukuweka?
Kwanza umeshasema jambo hilo limetokea Rufiji, halihusiani na mambo ya kihabari, halihusiani na jambo lingine lolote. Kwa hiyo siwezi kulielezea kama ni tukio ambalo limeweza kudistort mambo mengi ambayo yananihusu mimi. Rufiji ni eneo dogo katika eneo la nchi, kwa hiyo na pia ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo yale likitokea jambo eneo lile la nyumbani kwangu ni kama jambo la kifamilia. Kwa hiyo lilikuwa la kifamilia na likaisha kifamilia.
Kwa hiyo wanarufiji sasa ambao unasema ni wa nyumbani kwako wajue kwamba mtu wa nyumbani kwao, na wanajumkita wajue kwamba kiongozi wao alishikiliwa polisi na akalazwa zaidi ya masaa 24 kwa sababu za usalama wake, ambao kimsingi hujawaeleza kwamba nani aliyehatarisha usalama wako mpaka ukalazwa polisi, Shabani.
Basi likibaki hivyo swali sio mbaya, kwa sababu pia ni njia nzuri ya kulifanya jambo kuonyesha limekwisha.